Habari za wakati huu, karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Mjisikie nyumbani, hapa ni kwenu, lakini mjisikie pia kuzungumza lolote.
Rais Magufuli ateta na viongozi wakuu wastaafu kwa mara ya kwanza Ikulu Dar es Salaam.
Haya tunayofanya mabadiliko ya haraka haraka haya ni ya muda mfupi.
Mabadiliko ya makamanda wa mikoa yafanyika, aliyekuwa RPC Mbeya arejeshwa makao makuu.
Mwili wa mbunge Maji Marefu kuagwa kesho Dar es Salaam, kuzikwa Korogwe Alhamisi. Naam, Rais Dr. John Magufuli leo amekutana na viongozi wakuu wastaafu wa awamu mbalimbali Ikulu Dar es Salaam, ambapo wamejadiliana kuhusu mwelekeo wa nchi, huku akiwapa nafasi zaidi watangulizi wake hao kutoa ya moyoni, akisema amewaita ili kusikia zaidi kutoka kwao namna wanavyoona hali ya nchi. Hii ni mara ya kwanza kwa rais kukutana na viongozi hao wakuu wastaafu na kupokea ushauri na maoni yao juu ya uendeshaji wa serikali na mustakabali wa taifa. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo viongozi hawa waandamizi wa zamani wa nchi wamekutana na Rais Magufuli. Akiwakaribisha viongozi hao, Rais Magufuli akasema hiki ni kikao cha kuchota busara za wazee waliofanya kazi katika ngazi mbalimbali nchini.
Kubwa zaidi wazee wangu ndio hilo nimeamua kuwaita tukae tuzungumze. Unaweza ukakaa huko kama umejifungia tu mengi mengi mengine huyajui, ndio sababu kubwa.
Katika utangulizi huo, Rais Magufuli hakuficha furaha yake kukaa mbele ya wazee hawa anaosema wamefanya mambo makubwa kwa nchi.
Mumejenga misingi ya maendeleo ya nchi hii, kila mmoja katika eneo lake. Kama kuna sheria tunazozitekeleza hapa, zote zimesimamiwa na Mzee Msekwa katika kipindi chake, zimesimamiwa na Mama Anna Makinda, na zingine zimesimamiwa na spika wa sasa ndugu Ndugai. Kama kuna maelekezo mengine ya utekelezaji wa sheria hizo yamesimamiwa na waheshimiwa majaji wakuu wastaafu, mzee wetu Samatta, mzee Agustini na mzee Chande. Kwa hiyo kila mmoja katika eneo lake ameplay part yake katika mafanikio ya nchi. Na Tanzania hii ni moja, ni kupeana vijiti, anatoka huyu anakuja huyu, na mimi ninaamini katika hilo, na ndio maana wazee wangu naomba mjisikie free kabisa, mjisikie nyumbani, hapa ni kwenu, lakini mjisikie pia kuzungumza lolote.
Baada ya kufungua ukurasa wa kikao hicho, ikawa ni zamu ya wageni wake kutoa maoni yao.
Tunasema maneno mengi ambayo hatuyapimi, ambayo yanaweza kutuondolea amani tulionayo. Amani is so important, lakini hatuioni kama ilivyo muhimu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kupima nchi yenye amani na demokrasia, hesabu viongozi wake walioko nje. Hesabu viongozi wake walioko nje, maana wengi wanatoroka. Wakiingia regime nyingine wote mnatoroka. Lakini yetu bado tuna amani, tuko wote kama mlivyokuwa mnahesabu kwa pamoja. Lakini tupo kwa sababu amani ipo. Sasa ni kiasi gani tunaitazama hiyo amani kwa kauli zetu na kwa vitendo vyetu? Mimi nadhani ni vizuri tukalitafakari wazee, Kalifanyia kazi na uchambuzi mkubwa zaidi.
Kama watu watakumbuka nilichosema wakati naenda upinzani, in fact nilisema sina chuki na CCM, sina chuki na Rais Magufuli, sina chuki na Rais Kikwete, sina chuki na chochote, lakini nilisema ninakwenda huko kwa maslahi ya nchi hii, na nikasema kwa wale watakaokumbuka, nikasema mtakuja kuniambia, kwa sababu nina hakika kwenda kwangu huko kutakuwa pia ni kwa faida ya CCM. Nilisema haya. Kwa hiyo bahati mbaya sana kuna watu ambao wamechukua hii kitu kama ni kupotea sana njia na hasira zingine hazitaki kuisha, lakini mimi najua ninachokifanya na mimi na hakika wengi wenu mngelikuwa mnajua juhudi tunazoweka upande wa pili, actually mngesema tunafanya kazi nzuri kwa ajili ya nchi hii.
Mnafanya vizuri katika kazi ambayo mnaifanya na mwelekeo ni mzuri. Matatizo yatakuwapo. Mlipokuwa mnapitisha sheria ile ya sheria za madini, mimi nilikuwa kijijini, nikaomba wataalamu wakanitafutia zile draft miswada ile, nikaisoma, nikampelekea ujumbe Waziri Kabudi Dodoma, kaambia waziri, naona mwelekeo huu wa sheria hizi unarudisha jeuri ya taifa ya kuamua mambo yake.
Leo nchi imeweka vizuri, discipline ipo, wafanyakazi wa serikali wanafika makazini kwa wakati wake, wakifika hawalipwi kwa sababu wamekwenda kazini, wanalipwa kwa sababu wamefanya kazi huko kazini. Hili nimeliona ni jambo jema, na kama wenzangu wengi wamezungumzia hapa habari ya kuwa na taasisi za kujengwa, ikihitajika kama hazipo zijengwe, zisustain, zidumishe hali hii. Wakati wote watu wajue kwamba kuna serikali. Lakini kwa ujumla nataka na mimi naomba nione serikali kama hii inafanya kazi kama hii, na kila mmoja aone kama hii ni serikali.
Nataka kuwaeleza kwa dhati kabisa yale yote mlioyazungumza kwa heshima kubwa, ninayapokea 100%. Kila mmoja aliyetoa mchango wake, ushauri kwetu sisi, tunaona ushauri huo utatujenga, utatusaidia katika kumove mbele.
Kuangalia zaidi mkutano huo wa Rais Magufuli na viongozi wastaafu, nilizungumza na mchambuzi wa siasa Dr. Benson Bana, na kwanza nikataka kuangalia kwa jicho lake kwamba ni kumbukumbu hii haijawahi kutokea siku za nyuma. Anatazama vipi kwa jicho lake rais kukutana na viongozi wakuu wastaafu?
Nakubaliana na wewe, haijawahi kutokea katika taifa letu, na sidhani kama imeishatokea Afrika Kusini mwa Sahara ukakuta viongozi wastaafu wa namna hii wanakutana pamoja na rais aliye madarakani kubadilishana uzoefu na kuondoana dukuduku. Mkutano huu nauona kama ni mwanzo mpya, ni ukurasa mpya katika historia ya siasa za Tanzania. Na najaribu kuangalia kundi la viongozi wetu wastaafu, wapo ambao wamebaki wameshikamana ndani ya chama chao, wapo ambao wameisha kwenda upande, lakini leo kwa hali isiyokuwa ya kawaida wamekutana kwa pamoja, wakaongelea masuala bila shaka makubwa ya nchi, wakabadilishana uzoefu, wakapongezana, wakaelekezana. Ni jambo jema, ni jambo la kuigwa katika siasa za Afrika na Tanzania ijayo.
Kwa mtazamo wako Dr. Bana, unadhani rais amechelewa kufanya mkutano kama huu?
Mimi nadhani ni ubunifu, Ni ubunifu mzuri, umekuja kwa wakati wake. Rais yuko madarakani miaka miwili na nusu tu, alikuwa na ajenda nyingi, mambo mengi ya kuyaangazia, ya kurekebisha. Nadhani mkutano huu ameufanya kwa wakati wake. Hapo awali aliwahi kukutana na viongozi mmoja mmoja, nadhani walimtembelea wengi tu pale Ikulu kwa uwazi kabisa, lakini leo amekutana na timu nzima ya viongozi wetu wastaafu, kuchota busara zao, kuchota hekima zao. Ni jambo la heri linalo itenga Tanzania na mataifa mengine. Haiwezi kutokea, sio rahisi. Hawanuniani, nimeona wanachekeana, wanasalimiana vizuri tu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali hii inatokea, na hii ndiyo kielelezo cha tunu zetu za taifa, tunu ya umoja, tunu ya amani na mshikamano wa kitaifa.
Tunajifunza nini Dr. Bana kwa mkutano kama huu? Na umegusia kwamba haijawahi kutokea kusini mwa jangwa la Sahara hata kwa viongozi wengine wa nchi za Afrika.
Una mafundisho makubwa, na nadhani imekuwa ni dhamira ya Rais Magufuli kuwakutanisha viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali. Nakumbuka wakati fulani amewaita wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na akawaambia wateule wa sasa hivi wajenge tabia ya kukutana na wale ambao wamepitia katika nafasi hiyo, wabadilishane uzoefu, wapeane mbinu na kadhalika. Tunaamini kwamba busara za wazee ni busara muhimu katika uongozi wa nchi. Na katika dhamira hiyo hiyo, leo hii tumeona mkutano wa kilele wa wazee wetu, viongozi wetu waliotumikia nchi kwa hekima na uadilifu wakikutana kwa pamoja, ni jambo jema. Sasa kwa Afrika na hasa hasa Afrika Mashariki, hii tabia ya kununiana, hii tabia ya kutoshirikishana, hii tabia ya kulaumiana, nadhani ndio inasaidia kuligawa bara la Afrika. Viongozi wa bara la Afrika waige mfano wa Tanzania.
Dr. Benson Bana, mchambuzi wa masuala ya siasa, alipokuwa akizungumza na mwenzangu Charles Hillary. Mwili wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Korogwe vijijini mkoani Tanga, marehemu Stephen Ngonyani maarufu kama Profesa Maji Marefu, unatarajiwa kuagwa kesho asubuhi kwa heshima zote za kibunge katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, kisha kusafirishwa kwenda wilayani Korogwe mkoani Tanga kwa ajili ya mazishi yanayotarajiwa kufanyika Alhamisi hii. Taarifa hiyo ya shughuli za mazishi imetolewa leo na ofisi ya bunge baada ya kikao cha pamoja na familia ya marehemu chini ya mwenyekiti wa Spika Job Ndugai. Shughuli hizo za mazishi zinaendelea nyumbani kwake Mikocheni hapa Dar es Salaam, ambapo mwenzetu Jamal Hashim alifika huko.
Nyumbani kwa marehemu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Korogwe vijijini mkoani Tanga Stephen Ngonyani maarufu Profesa Maji Marefu, taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea. Kaka wa marehemu Hillary Ngonyani ni msemaji wa familia.
Maiti tutaipeleka Karimjee Hall kwa ajili ya kuagwa na viongozi wa chama na serikali, wabunge pamoja na wananchi wapenzi wa Dar es Salaam. Ratiba hiyo itaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 7. Baada ya saa 7 familia tutabeba maiti kuipeleka kijijini, nayo italala nyumbani kwake Korogwe mjini, na tarehe siku ya Alhamisi saa 5 saa 7 mchana tutahifadhi nyumbani kwake kijijini kwa Mdoro.
Msiba huu umewagusa viongozi mbalimbali ambao wengi wao ameshawahi kufanya nao kazi.
Msiba huu tumeupokea kwa uzito wake, ni msiba mkubwa, ni msiba wa kitaifa, ni msiba ambao umetusikitisha viongozi wengi. Mheshimiwa Maji Marefu nilikuwa namfahamu kama mtendakazi mzuri.
Kwa kweli ni pigo kubwa kwa mkoa wa Tanga, pigo kubwa sana. Na sisi kama chama tunachosema tumepoteza kiongozi, kwa sababu ni kijana ambaye ametufanyia kazi nzuri tu. Alikuwa mjumbe wa NEC, alikuwa pia vile vile mchumi wetu wa mkoa kwa kipindi kilichopita.
Ni pigo kubwa sana kwa wananchi wa Korogwe vijijini, ni pigo kubwa sana kwa wabunge wote wa Tanzania, lakini ni pigo kubwa sana kwa serikali, kwa sababu marehemu alikuwa ni mchapakazi, marehemu alikuwa mtu wa watu, marehemu alikuwa ni mcheshi, mtu wa kujitolea.
Taarifa za spika wa bunge Job Ndugai imesema kuwa ofisi yake kwa kushirikiana na familia ya marehemu Ngonyani wanashughulikia mazishi hayo na taarifa zaidi zitatolewa baadaye. Marehemu Stephen Ngonyani maarufu Profesa Maji Marefu ameacha wake wawili na watoto 11. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.
Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya bunge, mwili wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Korogwe vijijini mkoani Tanga, marehemu Stephen Ngonyani maarufu Profesa Maji Marefu unatarajiwa kuzikwa katika makaburi ya Kwamndolwa wilayani Korogwe. Mwenzetu Mariam Shidafa amefika nyumbani kwa marehemu wilayani Korogwe.
Nimefika hapa wilayani Korogwe, mtaa wa Masuguru, nyumbani kwa marehemu Stephen Ngonyani maarufu kama Profesa Maji Marefu, ambapo nimezungumza na mama mzazi wa marehemu pamoja na baadhi ya wananchi ambao wamezungumzia namna ambavyo wameupokea msiba huo.
Sasa mama alikuwa amekwenda kwa India, kapelekwa India, karudi, kaenda tena India, karudi, tumbo, mguu, wakamweka chuma huko, akarudi tena, akaenda tena. Safari ataka wampeleke tena, ameona hali yake sio nzuri. Mwanangu mama, mwanangu mimi jamani.
Basi. Kakangu, nasikitisha sana, naumia na shida hata kuongea. Kaka yetu ndio tulikuwa tunamtegemea. Siwezi dada, siwezi. Tumepata pigo kubwa sana kwenye familia.
Wananchi wa jimbo la Korogwe vijijini wameshtushwa sana na kifo cha mbunge wao, ambapo wameeleza kuwa kwa namna moja au nyingine alikuwa akiwapigania katika kuwaletea maendeleo.
Ni mtu anakubalika, ni mtu yuko all weather, ni mtu anayekubalika na jamii zote, ni mtu anayejishusha. Kwa hiyo kwa kweli naweza kumsemea Maji Marefu ni mtu ni kama tunu. Kitendo cha hichi kilichomfika ndugu yetu sisi kwetu ni pigo.
Toka alipokuwa akishika madaraka kuingia yeye, mabadiliko kwa kweli yalikuwa yameonekana, ingawa huwezi kubadilisha mambo yote kwa wakati mmoja, lakini mabadiliko mengi kidogo tumeyaona. Tunaisikia majonzi, tunaisikia uchungu, na kwa kweli tumepoteza kamanda mkubwa mzoefu.
Mwili wa marehemu Stephen Ngonyani unatarajiwa kuwasili nyumbani kwake Korogwe Julai 4 mwaka huu, ambapo baada ya shughuli za kuaga mwili huo utakwenda kuhifadhiwa kijijini kwao kwa Mndolwa.
Kwa hiyo atakuwepo katika mji huu kwa muda huo wa kesho, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho kutwa siku ya Alhamis, baada ya shughuli zile zote za viongozi, masuala ya kiserikali na nini kukamilika, mwili wa marehemu Maji Marefu utaelekezwa pale kijijini kwao kwa Mndolwa, ambako ndio shughuli za mazishi zitafanyika kule.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Naam, bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa hii ya habari ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi. Wafanyabiashara walalamikia ucheleweshwaji wa taarifa za mizigo bandarini Dar es Salaam. Na mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya bima kuhusu uingizwaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi yaandaliwa.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles.
Siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kuonesha kukerwa na mfululizo wa ajali za barabarani nchini zinazosababishwa na uzembe huku zikiua watu wasio na hatia, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Siro amebadilisha makamanda wa polisi katika baadhi ya mikoa ikiwa ni jitihada za kudhibiti ajali hizo. Akitangaza mabadiliko hayo jijini Dar es Salaam, msemaji wa jeshi la polisi ACP Barnabas Mwakalukwa amesema waliobadilishwa ni pamoja na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Ulrich Matei ambaye sasa anakuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, huku aliyekuwa kaimu kamanda wa polisi mkoani Mbeya ACP Musa Athumani Taibu amehamishiwa makao makuu Dar es Salaam.
Katika mabadiliko hayo sasa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Deusdedit Nsemeki aliyekuwa makao makuu ya upelelezi Dar es Salaam sasa anakuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu. Lakini vile vile aliyekuwa kamanda wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mtafungwa, sasa yeye anakwenda kuwa kamanda wa mkoa wa polisi wa Morogoro, ambapo yule aliyekuwa pale Morogoro kama nilivyowaambia kwamba yeye anaenda kuchukua nafasi ya kule Mbeya. Sasa nafasi yake ya huyo Mtafungwa, Senior Commissioner Wilbrod Mtafungwa, inachukuliwa na kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Jackson Lay ambaye anatoka makao makuu ya polisi. Lakini pia aliyekuwa afisa mnadhimu wa mkoa wa Geita, kamishna msaidizi wa polisi Stanley Wakulyamo anakwenda kuwa kamanda wa polisi kikosi cha Tazara.
Wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Dar es Salaam wameendelea kulalamikia ucheleweshwaji wa taarifa za mizigo yao na kuitaka mamlaka ya bandari nchini kuongeza juhudi za kutatua changamoto hiyo. Hayo yamebainishwa katika mkutano wa kwanza wa wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Dar es Salaam kutoka ndani na nje ya nchi walipokutana kutoa maoni yao katika suala zima la kuimarisha huduma za usafirishaji za bandari ya Dar es Salaam. Estabela Malisa amehudhuria mkutano huo.
Ni mkutano wa kwanza uliowakutanisha wafanyabiashara na wadau wanaotumia bandari ya Dar es Salaam ili kuweza kutoa maoni yao yaweze kufanyiwa kazi, ambapo mbali na kusifia wakabainisha changamoto wanazoendelea kukutana nazo.
Kuna technical problems hata kutokana na documentation. Kuna muda ambao ni muda wa transit. Kutokana na hizo tatizo unakuta kwamba ule muda umepita kiasi kwamba wale wafanyabiashara wa kwetu wanaingia katika tozo la kuhifadhi biashara, na hiyo inasababisha zile bidhaa kufika Burundi, zinafika Burundi, yule mtumiaji wa mwisho anazitumia kwa bei kubwa.
Boda ya Tunduma bado inaonekana ni kikwazo kikubwa ambacho kinafanya magari yanakaa pale kwa muda mrefu, na hiyo inasababisha hata turnaround, yani uendaji wa gari kushusha mzigo na kurudi unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo huo unachangia kwenye kuongeza kosti kwa wateja.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye na Mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari nchini, Mhandisi Deusdedit Kakoko wamekiri uwepo wa changamoto hizo ambazo kwa sasa wamezishughulikia na kuongeza ulinzi wa mali za watu ili kuongeza wateja wengi zaidi.
Kulikuwa kuna upungufu wa usalama kwenye bandari yetu, lakini sasa hivi kama mnavyojua na nyinyi wenyewe ni mashahidi, sasa hivi bandari yetu ukiagiza kitu kikifika bandarini kinafika salama na kinatoka salama na kinamfikia wakala uliyemtuma kugomboa mzigo wako kikiwa salama. Miundombinu tunayoifanya ya kurekebisha gati namba 1 mpaka namba 7 kujumlisha na gati ile ya magari roro, tuna hakika tutaendelea kubeba shehena kubwa zaidi ya mizigo.
Miaka miwili mitatu iliyopita tulipokwenda DRC, tuliambiwa kabisa kwamba bandari ya Dar es Salaam ni bibi mzee ambaye hata ukimvisha wigi au kapiga lipstick hawezi kubadilika akawa msichana mdogo. Lakini sisi tumeweza kufanya hiyo na tumebadilisha. Wenzetu ambao tunashindana nao kwenye nchi fulani huko kaskazini wamekasirika sana, kwa sababu tumeingia mpaka soko lao. Jinsi ambavyo bandari kwa sasa hivi imejipanga kufanya biashara kielektroniki, tunaweka mifumo yetu ya kompyuta ili kila mmoja kule nyumbani aliko awasiliane na sisi na kupata mzigo wake.
Kwa sasa bandari hiyo inapokea mizigo yenye uzito wa tani milioni 16 kwa mwaka, huku ikitarajiwa uboreshaji huo utaifanya kuongeza tija zaidi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Bado mpo nasi hapa katika taarifa yetu ya habari Azam News.
Je, unajua sababu ya mtoto kutoongea kwa wakati husababishwa na nini? Makala ya Siha Yako itakujuza. Na wananchi Uganda walalamikia kodi mpya ya matumizi ya mitandao ya kijamii.
Karibuni tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Umewadia sasa ule wasaa wa makala ya Siha Yako na Jane Shirima.
Udata au tongue tie ni hitilafu anayozaliwa nayo mtoto ambayo husababisha ulimi kushindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa kutokana na kinyama kwenye ulimi. Kinyama hicho ni kigumu na kinakuwa kimekomaa ambacho kina madhara mbalimbali kwa mtoto.
Kama ni mtoto mchanga anakuwa anapata shida sana katika kunyonya maziwa ya mama. Okay? Na pia hiyo pia ni sababu ya kufanya kwamba mtoto anakuwa anachelewa kuongea, matamshi inakuwa poor speech, inaitwa poor speech, matamshi ambayo haitakiwi.
Chanzo cha hitilafu hii bado hakijafahamika, lakini imegundulika kuwa mara nyingi ni tatizo la kurithi.
Kutokana na wazazi, grandparents, yani kwa kifamilia, as in generations. Unaweza kukuta kwamba mzazi mmoja hana, ila labda babu au bibi alikuwa na hiyo kitu, labda haijagundulika, lakini kwa mjukuu au mtukuu anakuwa anapata hiyo shida.
Udata au tongue tie ziko za aina tofauti na kwamba inakuwa vigumu kiasi fulani kwa wazazi na wakati mwingine hata wataalamu wa afya kugundua tatizo hilo.
Most of the times inaanzia kwenye kliniki ya watoto ambao nurse au midwives au even doctors ambao kwa wanagundua hiyo kitu kwamba mtoto mchanga anakuwa na tongue tie. Lakini tukiwa nyumbani unakuwa unaangalia hali ya mtoto. Mtoto hanyonyi vizuri, mtoto anakuwa na uzito mdogo kwa sababu mtoto hashibi maziwa ya mama. Okay? Na pia kwamba mtoto anajaa gesi pia tumboni kwa sababu wakati ananyonya anakuwa ananyonya hewa tu. Mtoto anakuwa analia all the time. So hizi zote inakuwa wakati mtoto akianza kulia and also pia kuongea, yani matamshi yake yanakuwa sio kwamba yanavyopaswa. Okay, na pia anakuwa anachelewa kuongea. Hiyo yote ni dalili kwamba mtoto atakuwa na tongue tie. Okay? Pia kuiona clinically, yani kwa macho kwa unaangalia mtoto akitoa ulimi nje inakuwa ulimi hautoki nje full, inakuwa na heart shaped notes, inakuwa anatoa kidogo tu. Okay? Haitoki mpaka mwisho. Na pia anakuwa anashindwa kugusa ulimi juu kiasi kwamba anashindwa kunyonya maziwa ya mama.
Hitilafu hii ya udata au tongue tie ina matibabu yake iwapo itagundulika mapema. Kwa mtoto mchanga ni rahisi na uponaji wake ni wa haraka, kwani hukatwa kinyama kilichojishikiza kwenye ulimi, mara nyingine bila ganzi, na kuanza kunyonya papo kwa hapo, tofauti na mtu mzima ambapo ganzi ni lazima, na baada ya kukatwa kinyama kilichojishikiza kwenye ulimi hushonwa. Jane Shirima, Azam News, Siha Yako.
Wanasema hata watoto wakiwa na kigugumizi inatibika ukiwaingiza kwenye kwaya wakiwa wanaimba.
Kwa
Akiwa wanaendelea kuimba kigugumizi kinapotea.
we.
Ila sijui kithembe tu.
Mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA imeandaa mapendekezo kubadilisha sheria ya bima ya mwaka 2010 ibara ya 123 inayohusu uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, ambapo mapendekezo ya mabadiliko hayo yanatarajiwa kuwasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano hivi karibuni. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa ziarani Zanzibar katika ofisi ya Baraza la Wawakilishi, kamishna wa TIRA Baghayo Abdallah amesema utaratibu huo unaopendekeza utaokoa fedha na kuwapunguzia wananchi adha ya kulipa gharama mara mbili wanapoagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Mtuma Saidi ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni viongozi wa Bima Tanzania TIRA wamekuja hapa katika ofisi za Baraza la Wawakilishi. Lengo kuu ni kukutana na spika na naibu wake kwa lengo la kujitambulisha, pia kutambulisha sheria mpya ya kwamba kwa sasa mtu anayetaka kununua gari nje ya nchi anatakiwa ajisajili kupitia mamlaka za bima zilizopo nchini ili kuepusha usumbufu wote utakaojitokeza wa awali, ambapo hapo mwanzo mtu akinunua gari alikuwa anasajili mamlaka za bima zilizopo nje ya nchi.
Sheria inataka sasa ile bima ile ailipe kwenye makampuni ya bima yaliyosajiliwa na mamlaka. Utaratibu huu unatusaidia mambo matatu. Kwanza, utaratibu huu unamlinda Mtumiaji, mwagizaji wa bidhaa akilipia nje ya nchi, maana yake mamlaka haina uwezo wa kujua kampuni iliyosajiliwa Dubai. Kwa hiyo haiwezi kumsaidia ikiwa majanga yatatokea. Tunamlinda mteja wa bima kwa sababu akinunua bima kutoka kwa kampuni tuliyoisajili sisi, maana yake sisi tunaweza kumsaidia kudai madai endapo yatatokea.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, Spika wa Baraza la Wawakilishi na Waziri wa Fedha Zanzibar amesema mfumo huo utaweza kuisaidia serikali kuokoa mapato yake kwa watu wenye bima feki na kuwataka TIRA kutoa elimu ya kutosha kwa jamii kuhusu mabadiliko hayo ya sheria.
Muandae mazingira ya kuwaelimisha jamii kwamba utaratibu uko hivi hivi hivi, na jamii kwa maana ya public, watu wote. Ingawa naomba kwamba wajumbe wangu waje wapewe semina kuhusiana na masuala haya mazima ya bima.
Nawashukuru sana, mmetusaidia kwa kuja na huu mfumo, mfumo wa kubaini hizi bima feki. Zinatusaidia kwa sababu hapa pana usumbufu mkubwa sana, na kwa kwetu tunapoteza mapato sana.
Ni vizuri magari yote ya serikali yakapatiwa bima ili kumlinda mtembeaji barabarani na mali ya mtu wa tatu.
Mfumo huo umeanza kazi tangu Januari mosi mwaka huu na kusaidia kuokoa shilingi bilioni 1.5, ambapo hapo awali mfumo huo ulikuwa haupo nchini. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Maafisa elimu katika ngazi mbalimbali nchini wametakiwa kufuata na kusimamia miongozo inayotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na serikali kwa ujumla ili waongeze kiwango cha ufaulu. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alipozindua mpango wa usambazaji pikipiki kwa maafisa wa elimu kata ili kurahisisha uimarishaji wa elimu katika maeneo mbalimbali nchini. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Waziri Profesa Ndalichako amesema licha ya kuwepo kwa vifaa vingi katika kusaidia elimu, havitakuwa na manufaa kama hakutakuwa na usimamizi mzuri ambao unaelekeza umuhimu wa vifaa hivyo. Amesema kuwa lengo kubwa la kupewa usafiri wa pikipiki hizo ni kusaidia maafisa elimu kata kufika katika shule zilizopo kwenye maeneo yao ya kazi ili kujua maendeleo, changamoto zilizopo na kuzitafutia ufumbuzi.
Mambo mengi kwenye elimu hayaendi kwa sababu tu ya usimamizi. Hapo kidogo inabidi tuimarishe, kwa sababu hata tukiwa na nyenzo zote hizi lakini hatuna usimamizi imara, bado malengo yetu katika sekta ya elimu hayawezi kufikiwa kwa kiwango ambacho tunakihitaji.
Katika hatua nyingine, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo amewataka maafisa elimu hao kuhakikisha anazitumia pikipiki hizo katika malengo yaliyokusudiwa.
Waratibu wa elimu kata nitapata pikipiki hizi. Lakini pikipiki hizi sio za kuendea katika viti virefu. Pikipiki hizi ajenda yake kubwa ni kuhakikisha tunaenda kusimamia swala la taaluma katika maeneo yetu. Pikipiki hizi sio kwenda kumkabidhi kijana aende akafanye bodaboda ili mradi jioni akuletee kiasi chochote cha fedha. Hapana. Lengo la pikipiki hizi ni wewe afisa elimu wa kata kwenda kutumia, umepata nyenzo za kuhakikisha kwamba unapandisha ufaulu wako katika maeneo yako.
Jumla ya pikipiki 2894 zimetolewa kwa maafisa elimu kata wa mkoa wa Dar es Salaam ambazo zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 8.5, na mpango huo wa ugawaji pikipiki ni endelevu kwa nchi nzima. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Tukisalia bado kwenye sekta ya elimu, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia William Olenasha amewataka vijana kutumia vizuri elimu na ujuzi wanaoupata vyuoni ili waweze kujiajiri na kuondokana na dhana ya kuajiriwa. Kauli hiyo ameitoa alipotembelea maonesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam, huku waziri wa habari, utalii na mambo ya kale wa Zanzibar akisema ni wakati mwafaka kwa Wazanzibari kujifunza kuandaa maonesho makubwa kama hayo yakiwa na bidhaa za Kitanzania zinazopatikana madukani na si kwenye maonesho peke yake. Temaluge Kasuga anaeleza.
Katika maonyesho haya 42 ya kimataifa ya kibiashara Sabasaba, baadhi tu ya viongozi wakiwemo mawaziri wamekuwa wakitembelea mabanda ambayo yanawagusa moja kwa moja katika wizara zao kuona ni kwa namna gani wamejiandaa kuweza kuelimisha umma ama kuonyesha Vitu ambavyo wanavyo kusaidia Watanzania kuelekea katika Tanzania ya viwanda na masuala mengine kadhaa ya kijamii. Na tumekutana na waziri wa utalii, habari pamoja na mambo ya kale kule visiwani Zanzibar, huyu ni Mahmoud Kombo, lakini pia naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Tate Olenasha, nao wamezungumzia kuhusiana na maonyesho haya.
Kwa hiyo ukiacha kwamba ni muhimu kutengeneza nguvu kazi kwa ajili ya uchumi wa viwanda, lakini VETA na vyuo vya ufundi kwa ujumla wake ni muhimu sana kwa sababu vinafanya wanafunzi waweze kujiajiri. Na wito wetu mkubwa sana ni huo. Kwa hiyo tunategemea kwamba vijana wetu wanaosoma katika vyuo mbalimbali wafahamu kwamba kujiajiri ni sehemu kubwa sana ya lengo la wao kwenda kusoma.
Tunatakiwa na sisi tuanze kubadilika, tuanze kufanya marketing, product zetu zianze kuonekana, tuanze kufungua milango ya sales. Unajua tuwe na fikra pana zaidi ya advertising. Sasa kuna baadhi ya product, kama kuna product nzuri sana za ngozi pale nimeziona kutoka Arusha. Hizi ukizitafuta kwenye maduka ya kawaida, nunua Mchina tu, Mchina siku zote, yule pure leather unakuwa huipati. Sasa mimi nadhani tuende beyond scope ya haya maonesho, tuende beyond scope ya kwamba Sabasaba hadi Sabasaba ndo zile product tunaziona.
Na tumetembelea moja ya banda la idara ya uhamiaji Tanzania kuona shughuli gani ambazo wanazitoa hapa, lakini mwitikio wa maonyesho haya ukilinganisha na mwaka jana, huduma ambazo walikuwa wanazitoa ni zipi hasa. Tunakutana na mrakibu Ali Mtanda.
Pamoja na kutoa huduma zetu nyingine za elimu kwa umma katika eneo la uraia, vibali, hati za ukazi, visa, lakini vile vile kuwaelimisha wananchi juu ya madhara ya kuweza kuwahifadhi wahamiaji haramu. Lakini kwa mwaka huu tumejipanga vizuri katika kuweza kutoa huduma yetu hii mpya ya pasipoti za kielektroniki.
Katika viwanja vya Sabasaba ambapo maonyesho ya Sabasaba yanatarajiwa kuzinduliwa hapo kesho tarehe 4, yakiwa yamejumuisha wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi. Haya ni maonyesho ya 42 ya kimataifa na takriban makampuni 509 yameweza kushiriki kutoka nje ya nchi, lakini zaidi ya makampuni 2000 kutoka ndani ya nchi yameshiriki. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Malalamiko yameibuka Uganda siku mbili tu baada ya kuanza kutumika kwa kodi mpya ya matumizi ya mitandao ya kijamii na huduma za fedha kwenye simu za mkononi, ambapo baadhi ya watumiaji wa huduma hizo leo walijaribu kuandamana lakini walidhibitiwa na kukamatwa. Wakati Rais Yoweri Museveni akisema kodi hiyo itapunguza matumizi ya ovyo ya mitandao ya kijamii, wanaompinga wanasema hawapo tayari kulipishwa gharama mara mbili. Uganda inakuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuweka kodi ya aina hii, kama anavyotueleza mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira.
Kodi mpya inagharimu shilingi 200 tu, sawa na dola senti 3, lakini tayari imezusha utata nchini kote.
The dictator, yes, and the dictatorship, yes, has gone so far, has pushed us to the walls. Yes.
Maandamano yaliyozimwa na polisi, kesi mahakamani kupinga kodi hii, na sasa wabunge kadhaa, waandishi wa habari na hata watumbuizaji wote wamejitokeza kupinga kodi hii mpya.
Think about it. How many great or big companies in this country do not pay tax? And so we are saying this is bad law.
Wataalamu wanasema watakaoathirika zaidi sio waliolengwa na kodi yenyewe.
I've seen many Ugandans marketing their products online.
Wanauganda wengi sasa hununua vitu kupitia mitandaoni.
So those ones are going to be affected.
Hawa ndio waathirika wa kwanza.
Their sales are going to go down.
Hiyo itaathiri kiwango cha fedha zinazokusanywa kupitia kodi.
And then at the end of the day, that means the revenue collection on the other side will also go down.
Kiwango cha pili cha waathirika ni wale wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ustaarabu wao.
Then the second category of people that is going to be affected are the people who use social media for leisure.
Hawa ni kipato kidogo. Watatu ni hawa wasomi ambao huendesha mijadala yao mitandaoni, wengi wao wakikosoa serikali.
These are people that just use social media for jazzing and communicating to their friends and loved ones.
Hawa ndio rais aliolenga katika kodi hii, ilhali hawa wataendelea kutumia mitandao na bila kulipa, kwani wana maarifa mengine.
And in this
Tayari athari unaziona mjini. Kwa makampuni makubwa, mitandao inaendelea kuwa nguzo kubwa ya mawasiliano na wateja. Hapa Angela anayehusika na mitandao ya kijamii anasema tayari wanaotumia mitandao kuwasiliana na kampuni wamepungua kiasi kikubwa, ila ni mwanzo tu, na hivyo kujua athari kamili huenda ikachukua muda kidogo.
Hapa eneo niliko ni kichinjio kikubwa mjini Kampala, ambapo biashara kubwa kabisa, biashara nyingi hufanyiwa kupitia kwa simu. Yaani watu hutumia WhatsApp,
Watu hutumia hata Facebook katika mawasiliano, katika uuzaji. Mara kadhaa unakuta hata wengine wanawake watafanya mnada wa hadhara, na mnada wa hadhara unafanywa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maendeleo ambayo yalikuwa yamefikiwa hapa.
Would have been busy by this time, but I'm just here seated, no customers.
Wakati kama huu kawaida tungekuwa tuko busy sana, lakini ona nimekaa naanza kusinzia.
Customers like didn't actually, they thought use mobile money according to the taxations.
Wateja hatuwaoni kwani fedha za kutumia hazikidhi mahitaji.
1 million, we've been using 10,000, 12,500, but now we use 30, 35,000.
Faida yetu karibu yote imeliwa na kodi hii mpya. Maisha hatujui yatakuwaje.
Hati ahi bwazesera, nyowe ninkoraho abantu abarengire nk'ahari 10, ningira ngu natungaho babiri.
Tangu asubuhi nimepokea watu wawili kati ya angalau 10 wa kawaida na inafahamika.
Abantu nibarira ahabw'okuba emishoro erengire okwetegyereza kw'omwana w'omuntu.
Nani atakubali kulipishwa mara nne hadi anapopokea fedha alizotumiwa?
Ilianza kama mchezo rais aliposema watu wanaharibu muda kwenye mitandao wakijadili upuuzi na hivyo watozwe kodi. Si ajabu wengine wameita gossip tax. Serikali inatarajia kukusanya bilioni 560 kila mwaka kutoka katika kodi ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Watu sasa wamepata njia mbadala za kuhepa kodi hii maarufu kama VPN, yani Virtual Private Network. Hizi zinakuwa maeneo tofauti duniani na maadama una salio la data kwa simu yako, unaweza kwenda mtandaoni bila kupitia mtandao rasmi unaokaguliwa na serikali. Tume ya Taifa ya Mawasiliano UCC inasema lazima kodi zilipwe na hata njia hizi mbadala za VPN kutumia mitandao binafsi ambao serikali haina uwezo wa kutosha kusitisha kutokana na wingi wake, kwamba watafanya njia zozote kuzifunga.
Social media must pay. We must get something out of it, whether through taxation, whether through whatever. It must be a form of taxation. They do it even in their own country. They do it in UK, they do it in America, in Germany.
Amini Waganda kuwa na ucheshi. Vita wamevirudisha mitandaoni, wakianzia ukurasa wa rais mwenyewe wa Facebook na kisha kwengine mitandaoni kote. Unaona aina moja au nyingine inayoambatana na shilingi 200 hizi. Kuna shinikizo kubwa hapa kwa serikali kuondoa kodi ambayo ina umri wa siku 3 tu Jumanne hii, na kwa mara ya kwanza karibu wana Uganda wote wamepata kitu kinachowakutanisha kwa kauli moja.
And then, of course, scandal and move the social media tax
Je, serikali itasikiliza malalamiko iondoe kodi hii na kupoteza bilioni karibu 600? Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Naam, tunamaliza namna hii. Mtoto akiwa bado kwenye umri mdogo, ukimfuatilia unaweza kugundua kipaji chake. Kinachotakiwa ni kukiendeleza na kukikuza kipaji hicho. Huyu dogo anakata vitunguu thomu kutoka kwenye mimea akiwa bize sana. Unafikiri akiwa mkubwa, Ivona, atakuwa nani huyu? Ni Mchina.
Eh?
Ni Mchina.
Mchina? Akaanza mapema vile. Mkulima mzuri.
Haya, basi tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Mjisikie nyumbani, hapa ni kwenu, lakini mjisikie pia kuzungumza lolote.
Rais Magufuli ateta na viongozi wakuu wastaafu kwa mara ya kwanza Ikulu Dar es Salaam.
Haya tunayofanya mabadiliko ya haraka haraka haya ni ya muda mfupi.
Mabadiliko ya makamanda wa mikoa yafanyika. Aliyekuwa RPC Mbeya arejeshwa makao makuu.
Mwili wa mbunge Maji Marefu kuagwa kesho Dar es Salaam, kuzikwa Korogwe Alhamisi. Naam, kwa leo basi ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Tunakushukuru sana umekuwa nasi tangu mwanzo. Ulikuwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Usiende mbali, wakati wa mshike mshike viwanjani na Fatma Chikawe. Sisi tunasema alamsiki.